Leo ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi, lakini pia ni Jumamosi ya kwanza ya mwaka huu 2025. Jumamosi ya kwanza ya mwezi ni siku pekee ya kufanya ibada ya pekee kwa moyo safi wa Bikira Maria. Nikukaribishe muda huu tuweze kutafakari mambo machache toka ndani ya moyo huo safi wa Bikira Maria. Moyo wa Maria, hazina ya upendo wetu. Tunatambua hazina hii ya upendo wa Bikira Maria kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi 38. Ni kwa upendo wa Bikira Maria anapokea ujumbe wa malaika Gabrieli na anakubali fumbo la Mungu likamilike katika yeye. Ni kwa upendo huo wa Bikira Maria anakubali kuwa mama wa mataifa yote. Ni kwa upendo wa moyo safi huo wa Bikira Maria anatufundisha kuwa tayari kila wakati kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu mara nyingi hatutamani mapenzi ya Mungu yafanyike katika yale tunayomuomba, tunatamani mapenzi yetu yafanyike. Lakini moyo huo wa Bikira Maria, pamoja na kwamba alikuwa na matazamio ya kuolewa na Yosefu, mpango wa Mungu ulipomfikia yeye, alikubali kwa mapendo makubwa. Je, sisi tunakuwa tayari kupokea mapenzi ya Mungu katika maisha yetu? Na hasa pale ambapo yale tuliyoyapanga hayaendi jinsi tunavyotaka, yanakuja mambo tofauti na yale tuliyoyatamani. Je, tunakubali kuendana na mpango wa Mungu au tunabaki katika yale tunayoyatamani? Leo hii ikiwa Jumamosi ya kwanza ya mwezi, tukumbuke upendo huo wa Bikira Maria. Tukumbuke moyo wa Maria unavyotufundisha kubaki wenye upendo kamili katika mapenzi yale ya Mungu yanayotokea katika maisha yetu. Lakini swali lingine la kujiuliza katika siku hii ya leo, je, tunaupenda moyo safi wa Maria au tunaumiza moyo wake safi? Tujiulize, moyo safi wa Maria tunauheshimu? Moyo safi wa Maria tunauenzi kupitia ibada mbalimbali na hasa Rozari Takatifu? Askari mmoja alikuwa anampenda sana Bikira Maria, na siku moja akiwa katika nchi yenye vita, akiwa porini kabisa, alisikia njaa kali. Akasali kama ilivyo kawaida yake kwa Bikira Maria, akimwomba aweze kupata msaada wa chakula. Mama Maria akamletea chakula kikiwa ndani ya sinia lililo chafu. Askari yule akahuzunika sana, akamwambia mama, "Inakuwaje unanipatia chakula kizuri katika chombo hiki kichafu?" Maria akamwambia, "Ndivyo ulivyo moyo wako. Unanitolea sala nzuri, sala zinazonukia harufu nzuri, lakini moyo wako unafanana na chombo hiki." Maana yake moyo wake ulikuwa si safi kwa matendo yake maovu. Kwa hiyo haitoshi tu kuwa na ibada kubwa, ibada ya pekee, kuwa na ibada nyingi kwa Bikira Maria pasipokuwa na moyo ulio mtakatifu, moyo ambao unajitakasa kila wakati, moyo ambao unajipatanisha na Mungu kila wakati, hasa pale tunapoingia katika dhambi.
Tuutulize moyo safi wa Maria, tuupende moyo safi wa Maria kwa uchaji na tuuheshimu moyo safi wa Maria kwa kuitakasa mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.